In the building, ladies and gentlemen, we have the gorgeous, gorgeous Mishi Dorah mwenye ama ni the famous, ni famous Mishi Dorah.
Boys and girls. Ni famous.
Karibu sana.
Asante, asante, asante mama.
Umekuwa mpole Mishi.
Jamani, ama ni nini jamani?
Umeanza eh? Umeanza.
Ama kuna vitu tunahitaji kuwa navyo studio na hatuna.
Vya kuchangamsha mtu.
Jamani, una upole mwingi, it's true by the way, una upole mwingi.
Hajazoea hivi.
Wapi? Ah, wapi? Bado.
Bado tena.
Niamshe.
Oh.
Halo. Clemo, nafikiri ilikuwa ni kazi kwako.
Ati dara hiyo nataka kunishia.
Idara hiyo acha ni kidogo nitoke nje kidogo. Mishi Dorah, people last heard about mambo mengi ambayo yalifanyika hapa katikati. But I want to take you back kwa tangu utoke kwenye kipindi cha Nairobi Diaries mpaka sasa hivi maisha yamekuwa namna gani?
Ah, maisha yamekuwa mazuri, nashukuru Mungu. Ah, nimekuwa na project kadhaa, okay, za Kinigeria.
Yeah.
So, before things went south, I was doing well.
I know.
Yeah.
Ukiongelea za Kinigeria inamaanisha kuact ama nini?
Yeah, ku act. Siku hizi na act to Nigeria. I only do Nigerian projects now.
Why? Jamani, Nigeria tu.
Yeah.
Oga?
Ah, kwa sababu bado sijapata producer kufanya naye kazi hapa. Yeah.
Unajua kusema Nigeria watu wengi wanafikiri wanajua ni Oga movie zile.
Ndo hizo.
Ndio hizo sasa.
Ndo hizo.
Unasema kwamba hujapata producer wa kufanya naye kazi hapa. Hii ina maana kwamba hawajakutafuta, hamjapatana, kwa sababu sasa hivi sekta la hapa Kenya naona pia limeinuka
Yeah, hapa Kenya.
Nimeamka.
inuka.
Yeah.
Limeinuka lakini hatujaielewana, niseme hivyo. Yeah.
Mbona mwelewani? Wewe ndio mgumu kuhandoliwa ama inakuwaje? Ama hawafiki bei yako?
Tuseme tu after Nairobi Diaries, because I was getting a good money in Nairobi Diaries, yeah. So after that, sijapata producer amenipea offer yenye nafikia at least ama inapita hiyo offer yenye nilikuwa nayo Nairobi Diaries. And you know,
Kuna maactors wa Nairobi Diaries kuwa nao hapo kwenye interview na wakasema baada ile Nairobi Diaries kuna wengine ilikuja kuharibia hata mishemishe zao kwa yani kupata shughuli. Wewe upande wako unaweza ongeaje?
Kweli hapa Kenya, haswa hapa Kenya, because Nigeria, of course Nigerians si wengi walikuwa wana watch, ama tuseme watu wenye wako kule nje walikuwa na watch Nairobi Diaries. So si ati wameharibu brand yetu sana, but Nairobi Diaries kuna vile ilichoma kidogo. Yeah, kuna vile ilichoma kidogo, ama sisi wenyewe tulijichomea. It wasn't the sisi wenyewe ndo tulijiharibia.
No.
So
Maanake wewe umesema ilikuwa inakulipa vizuri. Tulikuwa na nani hapa? Ni Black Cinderella ama nani?
Black Cinderella shikwa naye.
Na yeye alisema ilikuwa haimlipi vizuri.
Nataka kwa mlipi vizuri na anasema pia hata brand yake pia ilikuja ichomeka pia.
Sasa yeye hata kuaga cast.
Habari zinaingia hapa.
Eh?
Sasa yeye hakuaga hata cast.
Hakuwa cast ye.
Mimi sijui nimekuja kumwona Nairobi Diaries ka tushatoka. Walikuja kuwekwa wale wa kushikilia tu show iendelee.
Nyinyi ndio walikuwa kwenye show nyinyi.
Oh.
Ndio.
Speaking of Black Cinderella, alipokuwa hapa she did not have very kind words about you. Kwa sababu alikuwa anapinga wakati huo ulikuwa bado ndani, akawa anapinga sana kuchangiwa kwako.
Yeah.
Do you una matofauti zozote naye kwani?
Sasa yule na mimi tunaenda wapi na wapi jamani? Mimi simfahamu, simjui, nilimuona kwenye show mara moja ile tukiwa tunafanya memorial ya my dad. Yes, that is it, and I don't know her from anywhere. So akiwa anaongea kunihusu labda alikuwa atafuta tu kiki na mimi simjui. Simjui wala siwezi hata kumuomba shilingi moja, maana yake yeye mwenyewe ateseka na maisha, kwa hiyo ananisaidia na nini?
Ameanza kuja.
Ameweza kuja.
Ameanza kuibuka. Ameanza kupanda.
Ameweza kukaa.
Ameanza kupanda na sasa ni yeye sasa. Sasa ni Mishi amekuja. Okay. All right. Maana alikuwa na mengi ya kusema. Mara sijui ulivyo, I saw somewhere alisema sijui umenona, kamenonea ndani. She's been saying very many things.
Sasa nilikuwa nakula, serikali wanatulisha kule ndani. Kwani tulikuwa tunalala njaa?
Hey!
Kwa nataka nitoke nimekonda
Hivi ulikaa ndani ilikuwa muda gani?
Almost 2 months.
Oh, 2 months.
Yeah.
Nimekwambia ni too much, Clemo.
Oh.
Hii ataka muda hii. Kwa hiyo serikali ilikuwa inawalisha kule.
Kwa hiyo ndio.
We Mishi. Aya, let's go back to the movie. So movie uli launch kabla mambo ya sambaratike. Iliendaje movie?
Hii movie actually ilikuwa inafaa ikuwe ya Netflix, yeah. And I think vile vitu zilienda south hivyo with me, the producer akaharakisha tu vitu akaenda akaiweka kwenye YouTube.
Oh.
I don't know why.
Oh, iko kwenye YouTube sahi.
Yeah, ipo kwenye YouTube. I don't know why, but it's a nice movie. It's a very, very nice movie. Actually, hiyo ndo nilikuwa najua ni breakthrough yangu. Yes, because kulikuwa na au ma actors wakubwa wakubwa. But producer alimess.
So mimi mwenyewe nikakuja nikalipia. I'm the one to pay for it because mimi ndo niko hapa Kenya and mimi ndo niliorganize the whole event.
Okay.
Yes.
Pole sana kwa masaibu yale. Now, we'll talk, of course, we'll talk about it, what exactly went down.
Nishakuwa mama. Yes.
Alafu hapo sasa kwenye, actually, tulikuwa pia na Mustafa.
Okay.
Anasema yeye anahisi kwamba Nairobi Diaries ili mess kimaisha.
Yeah.
Ah.
Yes, he did not have kind words to say about the show. So sijui kwa upande wako wewe, yani show nzima, what did it do to you as a brand? Nataka tuje tuongee tukirudi kuhusiana na hilo.
Okay.
Tulikuwa tunazungumza sasa movie ukatoa. Mimi nakumbuka ulikuwa umeniita. I kept on telling Clemo ulikuwa umeniita. Ulikuwa umeniita hiyo launch. Clemo ananiambia tungekuwa sote ndani.
Hata wewe saizi ungekuwa
What went down?
Hata wewe saizi ungekuwa
What went
Angekuwa pia shakula yake miezi miwili.
Ah. Mororo angekula mororo pale.
Nini ilifanyika?
Lakini ninavyomjua yeye sidhani kama angeweza, angekufa.
Singe survive.
Angekufa.
Anasema ni kugumu pale.
Ni kugumu kweli.
Kweli?
Ah, life is hard in prison. No one deserves to go to prison.
Iko ndo mara kwanza wewe kuingia.
Ndio. Yeah, but for me I think nilimanage kusurvive. The reason why watu wanaona hata nimenenepa is because nilikuwa nimetulia, because nikiwa mdogo, kabla nipelekwe kwenye orphanage yenye nili grow up in, nilipelekwa kwanza kwa, because I never wanted to be like a street kid. So kuna time nilienda nikaketi kando ya building fulani hapo, sikujua kumbe ni juvenile.
Oh, juvenile.
So watu wakaniona, wakanichukua, wakanipeleka pale ndani. So nilikuwa nimekaa juvenile not as a criminal, but nilikuwa na criminals pale, and then ndio nikapelekwa kwenye orphanage penye I grew up in.
Oh.
Ukiwa mdogo umri gani pale?
I was young. I was I think 8 9.
Oh.
Yeah. So kuona setup ya prison ilikuwa na the same setup yenye nilikuwa nao pale juvenile, so it was easier for me to adapt.
Okay.
Yeah, like
Labda tukurudisha nyuma before we come to this one. Kwani what happened in your childhood mpaka ukajikuta kwenye unaishi katika nyumba ya watoto?
Orphanage.
Kama ungeweza kutuzungumzia tafadhali.
Okay. I lost my parents. Yeah. And no, I first lost my mom, and then tukawa na dada, tuko na stepmom mwenye alikuwa anatu mistreat sana. So me being very bright at school, mwalimu wangu alikuwa ameona niko depressed. Akaniuliza kuna mahali naweza enda, nikamwambia yeye truth, hakuna mahali penye nilikuwa naweza enda.
Ulikuwa mtoto wa kipekee?
Akanika kwenye, no, we are two, me and my elder brother.
Okay.
So akanipea transport, mi nikaondoka nikaenda zangu. I didn't know where I was going to until nimekaa sports ground somewhere in Kisumu. Nimekaa sports ground for a very long time, naona giza linaingia, sijui naenda wapi nini, and then I approached someone, nikamwambia, unaweza nisaidia, naitwa nani nani hivi, alafu sitaki.
Ukiwa na umri wa miaka 9?
Yeah, no, I was actually 6 at that, yeah, at that point.
Oh my God.
Yeah. So akanichukua, akanipeleka, tukakaa kwake, but yeye pia alikuwa anateseka, alikuwa ana go through a lot, that lady. And then at some point I ran away. I ran away because hapa ilikuwa ni ghetto and mambo za rape na nini, everything was just going down in this place. So I ran away. Hapo ndio saa nilikuwa niko 9, ndio nikaenda hiyo place, hiyo juvenile. I didn't know it was juvenile actually. Yeah, so wakanichukua and then they got me to a very nice home. I don't call it an orphanage. I prefer calling it home because it's home until now.
Oh, ilikuwa ni inaitwaje?
Covenant.
Oh, Covenant. Iko huko Kisumu.
Yes. Yeah, iko Kisumu.
Okay.
Yeah.
All right. So maisha ukaja finally, of course ukaja mjini, watu tukakuja tumekujua kwenye Nairobi Diaries and all that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haya, mi nakujua kama mwigizaji pia. Kidogo kidogo kwa una launch movie kabisa. Ilikuwa si movie yako ya kwanza, si ndio?
No, sio movie wangu wa kwanza.
Nini ilitokea hapo ukajikuta jela?
Okay, so before producer aje kupremiere this movie, tuli act kule Nigeria.
Mliact mwanzo huko Nigeria. Okay.
So she was supposed to come with the other casts from Nigeria because ilikuwa ni mimi and some lady hapa Kenya, tulikuwa tu watu wawili. So when she told me like anataka tufanye premiere, initially we were supposed to do it in Nigeria. The premiere was supposed to be done in Nigeria. And then she got this idea like we should also premiere the movie in Kenya.
Kenya.
And then she told me to start organizing. And I've never premiered a movie before, so I wouldn't know how to go about it. I remember even reaching out to Kina Kate actress, people who at least wako na hii experience, yeah. And wakani actually Lulu Hassan ndiye alini guide vizuri.
Ah, sababu she's an executive producer.
Yeah, she's the one. Yeah. Yeye ndiye alini guide vizuri on how to go about the premiere. So then producer mi nikimpa budget tayari ya kila kitu vile nimeambiwa, like, ni hivi inaenda kucost this much, akaniambia, "Ah, you know, already nishaanza kusafiri, so you just use your money and then when I get there I'm going to refund you your money." And then plus there was money tulikuwa tuna collect from the tickets that we were selling.
Okay.
Yes, unfortunately I didn't put, I don't have a, what do you call it, a pay bill. Mimi sina ya till number. So there's this director I worked with hapa Kenya kwa movie ingine hapo, and nilimuuliza kama naweza tumia till yake sasa because I couldn't put my personal line ya Safaricom hapo nje.
True.
So akasema, "Sawa Mishi, you just use it." So watu walikuwa wanatuma pesa pale za tickets, watu wanatuma pesa za tickets. I've never seen that money, I've never seen the guy also. Alidisappear na hizo pesa hivyo. So hapo ndio kwanza ilianza kutu inconvenience. So later when the producer arrived, ilikuwa sasa amekuja kaa leo na kesho ndio siku ya event. Sasa tunaamka mbio mbio because alifika kuchelewa sana kwenda kwenye venue, because that guy nilimwambia aende alipe venue yeye direct. Venue hata ikuwa imelipwa by that time. So we had to pay the venue that very very day. Event ikaenda vizuri.
Hiyo launch sasa.
Yes, the premiere was successful. And then now we had an after party. So different clubs walikuwa wanataka tufanye kazi pamoja sasa, because obviously wenye walikuwa kwenye event walikuwa lazima watakuja kwenye after party. So we decided tufanye kazi na Golden Eyes. Yeah, and then they were very nice actually. They even sent us two Mercedes cars to pick us up.
That's what I saw in another interview you did.
Yes. And then my initial agreement with them ilikuwa ni watanipea two bottles of champagne and two bottles of Hennessy. So tukiwa pale,
Hii ni in exchange of what?
bringing the guests. Like usually me nikienda kwa club, I get paid for making an appearance and also I get a free drink on top of it.
Oh.
Yes. So
Clemo. So unafanya maneno siku yeah.
Ndio shule yetu hivyo ya. Unalipwa na drink inakuja.
Live. Eh. Nzuri sana hii habari.
yeah. Yeah. So when we got there, wakatuletea the drinks and the other people were supposed to buy their own drinks. My table ndio ilikuwa inafaa kukuwa na easy drinks. I mean, because of the guests.
Easy free ones.
Yeah. So when walikuwa wanakuja kwenye premiere, they were supposed to be buying their drinks, yeah. And kidogo kidogo producer ananiambia sijui my brothers sijui over there nini nini, hawa watu wa Nigeria. So nikauliza, like, your brother, your brother, or like because they're Nigerians now you call yourselves brothers and sisters? Akaniambia, "No, they're my brother, we need to send them a drink." Kaambia, "I don't have a problem, just tell them to bring a drink. As long as they're paying for it, I don't have a problem." Kidogo mi naona wameleta drinks zime, so simikadhani wameshughulikia shughuli yao. And then the person that was also hosting us akaniuliza, "Mishi, been told another round." I said, "Okay, why not?" Ah, sasa mi zinakuja.
Wewe unajua Waoga Brothers wana happen.
Wanacheza. Wanacheza.
Wewe unajua hapa Oga ago
Yeah.
Wana control.
zile pesa zao zinaitwaje?
Nikauli
Naira,
Naira.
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 Naira. Chop naira now.
Nikauliza at that point, niliuliza paka producer, kaambia, "Ah, everything is okay." So because the guests, the other cast did not come that day, producer aliniambia wanakuja the following day. So paka naambia watu Golden Eye, since mmetuhost vizuri, kesho tena tuna wageni. Kaambia walete kesho. In fact wakatupea better deal tena. So that day we were supposed to go to the airport and pick now these guys. Out Golden Eye still offered the vehicle, wakanipeleka paka kwa nyumba, nikachange kutoka kwenye lile gown nilikuwa nimevaa, wakanipeleka hadi airport. So producer was like, "Haya, amechoka." Nikamuelewa, zile safari na sasa premiere, amechoka. Mi nikaenda, tulika airport mpaka 11 a.m., hamna mtu. Sasa paka na text this cast waje na wa text and hakuna response.
So mnangoja wakati wengine wa kutoka Nigeria. Eh.
"Were you guys still coming?" Mpaka wao watu Golden Eyes wakaniambia, "Mishi, we have to leave."
You have to leave.
Nikamwambia, "Sawa, ngoja mi ningoje kidogo." So nikastay an extra one hour and then I just took a cab back home because they didn't come. So producer mimi kumuuliza, "Were these guys really coming?" Kaniambia, "Oh, there was a small hiccup." Nikamwambia, "But you told me already walikuwa shafika hadi Qatar, wako on transit Qatar. Ni aje hiccup imekuwaje tena wakarudi Nigeria? It doesn't make sense."
So akakuwa mkali, ni mtu anapenda kushout, and na mimi na hasira zangu sipendi mtu ni mwanamke, na mimi na hasira zangu sipendi mtu akishout kwenye akili yangu.
Mwanamke ama mwanamme?
So niliona tunaenda kupigana hapa bure.
Eh, nilikuacha hizo unarusha. Mwisho nilikuacha unarusha.
Akai sana.
Aliponea wewe producer. Kidogo tu.
Asema ati achelewi.
Ah.
Mnamalizana hapo hapo.
Ah, my friend, can happen.
Kidogo tu. So
Producer.
Clemo, kwa makini, unajua uko kushoto.
Kwa makini, mimi nashukuru uko upande huu wa pili.
Niko rada.
Niko upande wa pili wa studio.
Aha. So then these guys did not tell me about bill.
All this time round.
Oh, no. So mi si nikajua vile producer alisema it's being sorted, they sorted their bill hivyo hivyo. Aya, so the following day mi simu yangu ikawa mbovu. So I think I was offline for like 3 days. So siku nimerudi online, then nikaenda Instagram to text these guys kwa shukuru for like, taking care of me and my guests and all that.
The hospitality.
Yes, that's when this guy ananiambia, "We are glad, but could you please clear the bill?" And I'm like, "What?" Like,
Hewe oh.
"What?" Ati, "Yeah, could you please clear the bill? Oh, my boss is threatening to take legal actions." And I'm like, "What? What are you talking about?" Akanitumia namba, ati call me hapa. Nikampigia. No, nilimwambia niko kwenye kelele, I'm calling you nikitoka. So nikatoka, then nikampigia simu. Tukaongea, tukaongea, nikamwambia good thing bado niko na producer hapa, hebu ngoja nifanye follow up and then tusikie. Kuuliza, oh, producer akaniambia, oh, pesa yote alikuwa nayo ndio yeye alikuwa ametumia. So nikamuuliza ulitumia wapi, because mimi ndo nimekuwa nikilipa from your makeup, from what, everything, so I don't see where ulitumia pesa mahali. Akaanza kushout. Sasa hapo pia nikamwambia na usisubutu, kwa sababu my brand is on the line here. Usisubutu, don't even try raise your voice at me, because I'm going to take your passport if you don't get that money and pay those guys what you promised them. I did not promise anything. Did I organize any event? Sasa kaanza kuruka na mimi. Did I organize any event? Kaambia, first of all, you owe me money ya kuorganize this whole event.
Putting everything together.
This is my money. And then I said
Ile saa hizo tulikuwa tunazungumzia ilikuwa ni 200,000 na kitu ama ilikuwa ni the money walikuwa wanakudai sasa?
152,000. So because the drinks there are expensive. So yeah, hiyo pesa inafika. And akaniambia, okay, fine, let's wait for Monday. I'm going to natumiwa sijui Western Union because my bank is not working here, my card is not working here.
Pay. Wa Nigeria.
Ah, sasa mi kuambia sasa kuna rafiki yangu alikuwa ametuandalia.
Ati Nigeria.
Hey. Hey.
Mpaka Mwende, do you know this woman literally alinizungusha hii Nairobi kaa yote tukitafuta penye hii kadi yake inafaa kufanya. Anajua vizuri sana this is a card yenye haifanyi.
Haifanyi.
Haya, sasa hiyo siku yenye tumezunguka tukachoka, kuna rafiki yangu alikuwa amesha ametupikia, ametuandalia lunch, eh? So mi kwenda huko tumekaa sana, naongea na Sabrina. If you remember Sabrina from Nairobi Diaries, by the way, she was the one who was there for me all throughout. So mi nashtukia tu jina langu linaitwa pale. Mi bado naambia Sabrina kitu yenye inaendelea hapa. Sabrina tells me my husband works with this bank. Sio dem amesema hii kadi yake Access Bank. My husband works here. So tunaweza, kuna vitanda mkubwa. Sasa kuna vile tunaweza organize hizi pesa uzipate kutoka hiyo Nigeria yako. Paha papa. Haya, akaambiwa ende bank. Alienda wapi? Hakuenda.
Hamna.
Mi nasikia jina langu linaitwa pale nje. Nani wamekuja na Prado tena, nilikuja kamatwa na shoga yangu.
Hey, ndugu yangu alichukuliwa na Prado mpaka ndani.
Sio Mariamu.
Sasa Subaru.
Sio Mariamu wala.
Subaru ya Mambaru imekaa mna.
Huh?
Tumekukatiza, samahani jamani, wakati ambapo unasema Subaru, Prado ya Mambaru ikakam.
Ni Prado, ni Prado, ni Prado. Yes.
Unasema walikuja kukushika na Prado.
Man.
Oh my God, tell us about that. Hey.
Ah, hatujala. Kumbuka tumealikwa huko tule.
Oh, mlikuwa mmealikwa lunch.
Hatujala. Hatujala.
Eh?
And then me ask, ah, Mishi Dorah. I'm like, oh, okay. So kuangalia pale kwenye balcony naona gari chini. Kasema, ah, let me go. Kutoka nje. Ati, you're under arrest for what? Ati nimekataa kulipa bill. Kasema, ah, okay. This is funny. I mean, haiwezekani. So, funny enough, the person hata alipeana my location penye nilikuwa ni huyu huyu same producer, 'cause walimfata pale kwenye apartment penye alikuwa. And then those guys knew nilikuwa niko hapo. So then waliponikosa, yeye ndiye akawaleta moja kwa moja penye tulikuwa tunafaa ku have lunch sote, lakini yeye aligoma kutoka. So then nikachukuliwa, tukaandamana yeye pia, tukapelekwa police station. And that was it. Sikupewa chance ya kuongea mimi until now. Hata statement yangu haikuwa ichukuliwa. Walichukua simu, hakuna mtu mwenye alijua like I was arrested until the day that I was in court.
Yeah, because the picture we saw on the internet ni hiyo ukiwa kotini.
Yeah. Kotini, yeah.
Ilichukua muda gani kabla upelekwe kotini?
2 days.
Okay.
Yeah, nilikaa ndani 2 days and then ndio nikapelekwa kotini.
So muda huu uko ndani, what was happening? Unakuwaga na family, other family members? Did you call anyone?
My family are the ones from Covenant, the orphanage.
Okay.
So but basically hakuna vile naweza anza kuwaambia wale like and then saizi mama hayupo. Mama aliaga. So now ni sisi tu ndio tupo, sisi wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
So there is no way ningeanza kuambia mtu and then me, I knew like this is something inaenda kuishia hapa hapa tu.
Kidogo.
Yeah.
Najua wangenipa time like ama ni explainie what went down, but hawakunipa time kusema anything, hawakunipa chance ya kusema anything.
So swali kubwa ilikuwa watu pia wanauliza marafiki zako ambao ulikuwa unakunywa nao walikuwa wapi hiyo time?
Ndio hiyo sasa.
Ehe, tupe habari.
Sasa in fact sasa mwenye alinisaidia ni mwenye hata hakukunywa pombe hapo. Ni mwenye hakunywa pombe, and then this my family from Covenant. Only those people came through for me. Sabrina ndiye ali make sure like ameposti kitu online, yeah. And then I saw Pendo pia alirepost, yeah. And nilishangaa, sijui watu walikuwa wanamtumia shilingi moja moja, sijui watu walikuwa wanafanya nini, kwa sababu I don't think like they believed the story or like what, I don't know.
Oh my God.
Most of them until now, there are people wenye walikuwa naamini like this is just some clout to push the movie. So Sabrina alitoa, alichanga, and then
Kwa hivyo deni lililipwa?
no, I just posted bail.
Oh, is this, we're talking about bail now.
Yeah, I just posted bail because I was like, okay, mbona, because I expected the producer even to come in, aseme hivi hivi, ama hata nipe zile hela zangu ningekuwa nishalipa hawa watu, unaona.
Ulipe.
But instead someone also that I don't know kama bado ni bifu ya sijui kutoka kule Nairobi Diaries or what, anaitwa Ilia, but I never expected that from her. Instead niliona yeye ndiye alikuja, sijui akachukua producer akamhost for some few days kwake, and then producer left the country. Like hao watu hawakumshika, hawakumkamata. I don't know why she was never arrested in the first place.
It was you.
It was me, and it wasn't me who was like getting these drinks in the first place. So my fault here is because I was the one who organized the whole event.
The whole event. Na watu wanakujua wewe?
Exactly.
Hawamjui huyo.
Hawamjui huyo.
So kesi imekwisha ama kunaendaje?
Kasi bado, did I just shrub?
Ni keshi.
Kausha.
Kesi bado ipo kotini. Actually nilikuwa kotini on Wednesday.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Imekufunza nini hii whole thing, yeah? What are some of the things umetake from this whole scenario?
Pitia hiki kipindi.
Clema aliuliza vizuri sana like where were my friends au wenye walikuwa wanakunywa pombe nini nini nini. There was no one actually. No one amongst these people came through. No matter how many times I called nikiwa pale ndani. Mark you, in prison one minute unapigana 10 bob.
Oh.
So you can imagine mtu anakuwastia time, mnaongea mnaongea, oh, ndio unakuja kulipa hiyo pesa yote and then bado hakusaidii. I got promises but sikuwahi pata. And then the funny thing is, the moment nilitoka, these people started looking for me. Can we go party this place?
Oh.
Can we party this place?
Are you kidding me?
Yes.
Oh.
What?
So, but it's not something new because it's something I experienced when I was sick. Sometime back nikiwa kabla nifanyiwe surgery, nilikuwa these friends, they are there. I have friends that have money. In fact, one person angelipa hiyo 152,000. I have friends who have money that they spend even in one night over 200,000 in one sitting tukikaa pamoja. But one shilling, hata saizi nimwambie leo nalala njaa, naomba unisaidie shilingi moja leo, hawezi.
Hiyo ni nini? Hiyo ni, what is that?
Human. We are just humans.
You
I mean, yeah.
ama those are the friends you shouldn't be keeping. Probably.
Well, now I don't call them friends. Let's just say that they are acquaintances. That by the end of the day, I still need them in my life because when I host these gigs in clubs, I let them come spend the money and let me get paid.
Oh. By the way, ndo ni kazi ya socialite Clemo kama
Yeah.
Oh.
Yeah.
ballers, unaleta
Wanatoka
Yeah.
ballers.
hosts.
Yeah.
Unaleta ballers.
Ah.
Wewe ni bola.
Yeah.
Shindwe.
Sasha, umeniambukiza Mishi.
Sawa.
Nisha.
Ulivyonichekelea.
Mko wengi.
Kulikuwa na issue ya watoto. Mishi ni mzazi. Ile ndio kitu watu wengi hawafahamu.
Yeah. Yeah.
Wakati uko haupo ulikuwa na maneno mengi ati umeabandon watoto. Zilikuwa zile. Imagine at this lady abandoned her kids, sijui they in the off nini in the place ya kukaa orphans na vitu kama vile.
Hasa kitu yenye watu pia hawaelewi, nimetoka tu kusema sasa hivi, that orphanage is my home. So whatever happens, if I'm away or like I'm in some kind of trouble, that is where my kids will be taken.
Oh.
Sina eti sijui brother ama sijui ama uncle mahali.
Huko ndo nyumbani.
Huko ndo nyumbani. Nikifa leo ni Covenant ndio wananizika. Unajua? So that is my home. Huko ndio Christmas we're spending there. Holiday gani ndo hivyo.
Oh.
Yeah, that is my home.
Okay.
So before people come start saying vile sijui ameacha watoto sijui kwa huko, it's the same way mtoto wako unaweza mwacha kwenu. Ndo hivyo. Ama umpeleke nyumbani kama kuna shida, ndo hivyo. Sasa mimi huko ndo kwetu. That is my home.
Ah.
I needed people to get that.
I think now people know
Yes,
Yeah.
today.
yes.
Alafu turudi pale kwa Nairobi Diaries. Mustafa alisema ilimharibia. Hakuna kitu anajutia kwa maisha.
Anajutia sana. Nakumbuka hata kuwa anapiga naye hata studio tukiwa nje studio. Ambia Cleo na regret sana yani. Yaani ile ilinichomea tena yani unavyoniona hivi hadi anajutia.
Because aliongea na emotion sana when he was sitting on that seat.
Ukweli kabisa.
How was the experience in Nairobi Diaries to you?
Mimi I think the only bad thing Nairobi Diaries ilinifanyia ni kutamper with my mental health. Like ilini haribu kabisa kabisa kabisa, because being in Nairobi Diaries I had to create a whole new personality and balancing between being Dorah and being Mishi and motherhood and all that. It was just so crazy for me.
Okay.
And I swear, I think until now I'm still struggling with that. That is the only thing I think Nairobi Diaries.
Kwani is it because you're being forced to do things haukuwa unahitaji ama ni kwa sababu gani?
No. No, it's because you just fight, sijui ilikuwa gani dumba ama sijui ni nini. Unajikuta paka unasema leo mimi hata mtafanye nini, I am not going to fight. Afu ufike pale, then someone just, kuna tu ka button lazima atafinya, atakuambia vitu, and some of them ni kind of ukweli, and unashangaa uliambia tu huyu mtu mmoja tu. So utajikuta tu umeanza vita tu. So it was vita, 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 vita. Mpaka mi I think iliharibu tu my mental health. Hivyo tu ilitampered with my mental health kabisa.
Pole sana.
Swala la malipo vipi? Mkoa mnalipo kweli? Kuna wengine wanasema
Ah, mi nilikuwa nalipa mpaka dakika mwisho ndo ni quit.
Oh, kwa mbona kwa tajiri tajiri.
Yeah.
Kwa akakuomoka omoka.
Alafu pia ujue unaweza kosa kumlipa.
Nilikuwa na hela basi.
Kwa mchangamkie.
Na basi ndo hiyo.
So what next for Mishi Dorah?
So
What next?
I'm just building my life back. I'm one person, I think by now people should know, or they already know that I'm so hard. It's going to take a lot to bring me down. Yeah, right now, as much as I'm struggling with a lot right now, but I am getting back. I'm getting back on my feet. And very soon, watu watakuwa wananiona tu washangae, si ulikuwa umepitia hii ama nini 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 nini. No. So bado tu ni mambo zangu tu za Kinigeria tu ndio naenda kufuatilia.
Have you thought about a reality show?
And
Ungependa kufanya reality show wewe mwenyewe?
nikiwa na hela mama, ukinipa cheki sasa hivi unaona tu kesho hewani.
Unaamsha.
Because I don't see any reality show hapa Kenya saizi. Eric tried with this, I don't know, what do you call it?
Oh, ilikuwa wife material.
Yes, but bado unaona. Ya ingekuwa amepata ile akili yenye yule producer alikuwa nayo ile ya Nairobi Diaries, basi ile show yake ingeweza. Kwa sababu alikuwa na good cast or something, but hapana, bado.
Bado.
So unarudi zako Nigeria.
Nitarudi zangu Nigeria, ngoja malizane na serikali mwanzo.
Wewe ni wale wa kusema lazima mwanaume akuwe Mnigeria ndio mdate. Maana kuna wale wanasemaga hivyo.
Nani anasema hivyo?
Ati?
Nani?
Black Cinderella anasema.
Sasa ukisema hivyo hata kubali nawe.
Oh.
Sasa
Asema nini?
Sawa.
Amna, mimi umeona leo kwanza.
tunamaanisha
Watu, wewe si unajua mambo zangu za Kitanzania tu.
Hata kwa sawa.
Leo unaona kama mtu nayempenda basi ndio huyo birthday yake.
Bongo.
Happy birthday by the way, Duma.
Nani?
Huyu anacheza na wabongo naye.
Happy birthday Duma.
Unajua kila mtu na mtu wake.
So oh.
Duma yule mwigizaji. Yes, yule tall dark.
Ah, nakuona.
Si nishakuona naye.
Chunga.
Nikapigwa ngumi.
Wasema Kenya Kenya hapana tambua.
Amna.
Jamani.
Kwa hivyo ndio baby wako Duma.
Tumalize show mwende.
Clemo ameanza kuumia.
Tumalize show.
Unataka Clemo alie sasa kwa nini?
Asije kuniharibia weekend yangu. Asije kuniharibia weekend.
Mishi, thank you so much kwa muda wako.
Thank you, mama. Thank you for having me.
How can people follow you to know more kuhusiana na vitu unavyovifanya next?
Aha, watu wananipata tu MishiDorah Instagram, MishiDorah Facebook, sipo Twitter.
TikTok umeingia bado?
Basi. Ah, nimeshindwa, sijui ushamba bado sija. Alafu mnipe kazi bana, msije mkaanza kusema hapa nashindwa kulipa mabili. Mnipe kazi, mnipe kazi, mnipe kazi nifanye, mseme nimeshindwa.
Lakini nimekumbuka kitu sijamuuliza, lakini Mishi kabla apelekwe ndani, hii mambo ya ndani, kuna siku alikuwa ametuwekea marisiti mengine.
Niulize.
Unakumbuka zile risiti za 200,000? Ndio maana nimekumbuka hiyo tu, hiyo tu.
Basi nilikuwa na hela.
Ulikuwa unakunywa vitu vya ghali.
Alafu si unaona, Mwende mimi nitoe 200,000 yangu nikunywe tu pombe mimi MishiDorah mimi yatima mimi.
Kwa hivyo ile huwa ni ya nini?
Oh, ni ballers. Hao ni ballers hao nakwambia, hao ballers wangu tu unawajua tu.
Ballers.
Basi.
What?
Sababu ilishtua watu. Mpaka watu wanashangaa, 152 inamshindaje kulipa na
Ilishtua, ilitrend. 250 anapiga
Na 200 wapi?
tumecheza hapa kwenye 250.
Siwezi hata kama nina mamilioni sijui zinabobea. Siwezi.